Sasa hivi timu inaonekana inatafuta matokeo kwa kasi na inapata matokeo, japokuwa leo wamesa.
Cheupe utapotea. Sasa hivi hawamtaki Ashura Cheupe, sasa hivi hatakiwi.
Wanampangia majukumu
Mengine. Sasa ukiambiwa hivyo ndo hawamtaki hivyo. We hujamuona yule ndugu yangu wa jina wangu, hawawezi kukaa zizi moja, hawawezi
Mtaalamu. Sasa Dula anahusiana nini? Dula anahusiana
na Simba na akasema yeye Simba.
sasa, si mlimkataa? Mlimkataa eh.
Lazima, kwa sababu tunajua yule na yule mtu aliharibu mwenyewe, ndio maana akatolewa.
Sasa nguvu ya Dula, nguvu.
Subiri kwanza nikwambie, wetu kiwa utulie. Unajua siku yote siku zote hizi wanavyofanya sema Mwenyekae lazima waditungule. Kuditungula ni kuharibu. Aliyoharibu mlimuona, kaletwa msichana pale kuvalishwa nguo mbele ya umati wa watu, na pale watu waliokuwa wanaangalia kwenye TV nini, kumbe mwanamke anavuliwa nguo anavalishwa nyingine mbele. Iliyokuwepo si imetolewa ikawekwa nyingine, alafu hivi watu wakaanza, oh, yule msambe mama watoto wake unakwenda kunani upale na yeye yupo na wala yake fanya akae pembeni ya Ashura Cheupe, yeye hamjui majo yako wapi?
Anabadilisha majukumu kama rais.
Dereva anaweza tena akatolewa kwenye udereva akaambiwa wewe tena ukawe mchekinoma dereva sawa sawa, baadaye upewe majukumu ya mchekinoma, yaani mlinzi.
Si
Upo Mungu atupe uhai tuone.
kwa maana muogopa.
Sababu sisi panga tuliochukua tumetesti kwenye Mpingwa, hatujatesti kwenye mpapai.
Kombe yote tuyarudishe, heshima inarudi sasa hivi.
Bodi mtajiri ale lake anasema GSM iko sahihi kusajili klabu saba.
Wakabadilisha mfumo ikawa 3-5-1 kwa sababu tayari wamepungua mmoja mbele, wakawa nakaba katikati, wanawacha Simba wanachezea mpira mpaka sehemu ya tatu ya sehemu ya pili na nusu ya kama ya 60 na kitu hivi. Ibenge akawa anaelekeza kwenye benchi wapige long range, long balls.